Haya matatizo mnayaibua, mnakuja mnayaleta serikalini. Mimi niwaombe, nimewasikia sana, nimeelewa sana. Na mtu mmoja aliniuliza una mtoto wa kike? Nikamwambia ninaye. Umenielewa? Nikamwambia ninaye. Sasa amenipa na mimi, wapi ile bangili yangu? Nani amechukua bangili yangu? Ah, hii hapa. Nikapewa na mimi nini? Bangili. Na hii bangili, lakini sasa hii bangili mngeitafutia na zile siku hatarishi muweke iwe rangi gani? Au nyie mnaonaje? Au uongo? Hii bangili mmeweka tu zile, alafu hizi ni siku 4. Sasa kuna wengine sijui ni nini, lakini wanaenda 5, wengine 6. Umenielewa? Lakini hapa mmeweka 4. Sasa sijui ni by average, si ndio? Lakini sasa zile siku hatarishi ambazo zitatuletea shida sisi wanaume wenye watoto wa kike. Unajua ukishakuwa mwanaume mwenye watoto wa kike unapata stress yake ya Mungu, au nyamjui? Angalia hivi jamaa. Yaani toka mimi nilikuwa sielewagi. Imekaaje? Ila nilipopata mtoto wa kike nikagundua mbona kama huyu mtoto wa kike ndiye ananipenda kuliko wengine wote. Umenielewa? Lakini baadaye nikawa sasa nikihudhuria kwenye harusi na washangaa wazazi wanaofurahia mtoto wao akiolewa. Yaani napata shida kweli. Nasema mbona anafurahi? Yaani mimi nikiwaza kuna lijamaa litakuja kumuoa yule mtoto wangu namuwaza sana. Nasema napata hasira sana. Yaani napata jamaa naangalia haki ya Mungu walai. Hapo nakuta lingine halina akili lakini lina kifua kikubwa. Umenielewa? Lingine liko jimu, yani saa zote jimu alafu kichwani sifuri. Umenielewa? Hapo inakuja eti alafu mtoto ndiye amechanganyikiwa. Umenielewa? Sasa najiuliza, ya Mungu walai, mimi nafanyaje sasa? Mtu zero alafu haki ya Mungu. Lakini sasa kwa hiyo unaweza ukaelewa, yani wanaume si mnanielewa, yani mtoto wa kike yani wangapi wanaelewa yani? Si ndio? Yes, mnaelewa inauma hiyo mambo Inauma hiyo mambo sana yani. Sasa kama tunatuuma, si twende mtu tukanunue pedi tuhakikishe tumezijaza ndani, au nyewe mnaonaje? Kuanzia leo mimi nachukua pedi nyingi kweli nazijaza ndani. Umenielewa?
Asante, makofi.